Karibu na karibu tena katika chaneli yetu. Naitwa Happiness kama mfanyakazi wa ndani, niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto, stori zao pamoja na fursa zilizopo Uarabuni. Na kama unaniangalia kwa mara ya kwanza, na kuomba sana bonyeza neno subscribe, eh? Ni mara moja tu na ni bure ndugu zangu, nimebakiwa na watu wachache sana. Asante. Haya basi, leo nimekuja na bonge la fursa. Fursa kwa kina kadama ambao wana uzoefu tayari, wako hapa na wanaumiza vichwa vyao, wanasema sasa nikirudi Bongo, nikirudi Tanzania nitaenda kufanya nini? Anawaza, je, nikienda kufanya ile biashara itaendelea au itakufa? Ndugu yangu, usiumize kichwa, kuna fursa nzuri imetujia hapa. Ikiwa wewe unatamani kuipa thamani kazi yako, basi hapa ni sehemu sahihi. Tusing'ang'anie kukaa tu hivi hivi, hapana. Mimi huwa napenda kitu kikitokeza ambacho kitakupa manufaa na kupanua milango mingine na kufungua milango, usiache ikapita bure. Ikipita utakuja kujilaumu, na kama utapuuzia utakuja kunikumbuka. Haya basi, hii fursa inahusu wafanyakazi wa ndani ambao wako hapa. Nimesema kuipa thamani kazi yako. Sisi tunafanya kazi nyingi sana na hatujajikita kwenye kitu kimoja. Kwa mfano, tunafanya kazi ya kuusafi, kupika, kuangalia watoto, saa nyingine kuangalia na wazee. Sasa hii fursa itakusaidia wewe kuchukua kozi, watakufundisha kama wewe unapenda kulea watoto na unafanya vizuri eneo hilo, utaelekezwa jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hii kozi utapata cheti chako. Ukipata cheti chako, popote utakapoenda kuomba kazi utapata. Utapata kwa sababu hiki cheti ni cha kimataifa, sio cheti cha mitaani. Tuelewane jamani, hiki cheti cha kimataifa. Kulea wazee, watakuelekeza jinsi ya kulea wazee. Ukimaliza unafanya mtihani jamani, eh? Unafanya mtihani, ukimaliza unapewa cheti chako. Kufanya usafi, jamani, sisi tunafanyaga tu usafi humu ndani, tusidanganyane. Ni kuburuza tu papa, kwa sababu ya shughuli tulizonazo ni nyingi. Hatuwezi kufanya kitu kikawa kimenyooka, haiwezekani, kwa sababu tuko tunafanya vitu vingi. Lazima ufanye kitu kimoja ili ufanye vizuri. Wanasemaga siku zote, mshika mawili moja umponyoka. Kwa hiyo basi, jinsi ya kufanya usafi utaelekezwa kimataifa. Ukimaliza unapewa cheti chako, unaenda kimataifa. Tutaendelea tu kuwa wa kawaida kawaida hivi mpaka lini? Fursa imekuja hivi, eh? Najua hapa kuna mabinti wadogo wameshafanya kazi labda miaka miwili, anasema hii mimi nishachoka hii kazi, nafikiria labda kubadilisha kazi nyingine. Njia ya kwanza ni hii, jitahidi upate cheti cha ujuzi. Na huyu mama ameelezea, sio lazima umeenda shule, hapana, ni vile tayari una ujuzi inatosha. Kwa hiyo usije ukajipa stress hapo kwa sababu mimi sijaenda shule, urudi shule ukaanze form 1 form 2. No, hapana. Ujuzi wako, cheti chako kimataifa, unakwea mapipa. Haya, nakuja kwa wale wafanyakazi wapya ambao wako nyumbani kule wanapanga kuja kufanya hii kazi. Nilizungumza kidogo kwenye video iliyopita. Kama unapenda kazi za saluni, nenda kajifunze. Pia kama unapenda kazi za mahoteli, kufanya kazi kwenye mahoteli, kufanya kazi kwenye mahoteli sio lazima ukawe waiter. Unaweza ukaenda kufanya kazi ya usafi tu, lakini nenda wapi kozi? Haujaja hapa bado, fikiria kwanza hiki kabla hujaingia kazi hii ya ndani. Nenda kajifunze mambo ya kufanya usafi pale, ukapewa cheti chako vizuri. Na ikiwezekana kwa Watanzania wenzangu, nendeni Zanzibar. Kama kuna college nzuri uliza Zanzibar, kuna mahoteli mengi. Kwa hiyo itakuwa rahisi hata wewe kufanya field. Haya, unapenda labda mambo ya kuchorachora, nendeni Zanzibar hapo. Kama wapo watu wachoraji wazuri, nendeni mkajifunze. Kuna kaka, nendeni mkajifunze mambo ya ufundi bomba, kajifunzeni mambo ya kuchomelea, kajifunzeni mambo ya umeme.
Mwingine hapa atasema hana ada. Sio kila kitu uende shule. Nenda mtaani, kuna sehemu ukienda ukijifunza ukawa na ujuzi, kuna makampuni utapata kazi lakini utalipia pesa. Lakini tayari utakuwa umeshapata ujuzi. Mwingine yuko hapo hana ujuzi wowote. Mimi nilishawahi kuongea kwenye moja ya video yangu moja. Mimi ni mfano, mimi nilipata kazi kwenye stationery kwa sababu nilianza kujitolea hapo. Sikuwa na ada, nilisema tu nisaidie kazi. Lakini ninaposaidia kazi huku najifunza. Najifunza, wananifundisha, hata msinilipe. Nachokitaka mimi ni ujuzi. Ilinisaidia mwisho wa siku waliniajiri pale. Ndio maana nawashauri mlioko nyumbani, tanueni mawazo yenu. Msiseme tu sina hela, sina hela. Hela itakuja lini sasa? Haiji. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, mimi nawaomba sana, sisi bado tuko nyuma. Wenzetu wa Kenya na mataifa mengine wako wengi sana wanafanya kazi kwenye mahoteli huko, wanafanya usafi, yani ma 5 star hotel, eh? Wako wengi sana huko. Kina kaka wako mawaiter huko. Sisi bado wamama, wadada. Mama, una mtoto wako huko huko, jitahidi mtoto wako awe na fani fulani. Sisi ambao maisha yetu ni ya kina kalagabao, jitahidi ndugu zangu, tuwe na ujuzi, utatubeba.
Wewe uko Uarabuni na unafanya kazi kwa hizi sekta tatu tu, sio zingine. No other sectors please, just these three. Listen. One, house manager, kadama. Two, general cleaner. And three, general helper. You are in any of those three categories and you're presently right now as we speak working in the Gulf region. Now, I'm not talking about watu wenye wanataka kutoka nyumbani kutafuta kazi Uarabuni. No, la. Na siongei juu ya wenye walikuwa wanafanya kazi Uarabuni wakarudi kwao nyumbani. La. I'm talking about people who are presently right now within the Gulf region working only in those three sectors. If that is you, this video is for you. I am Mwalimu and I have some information that can transform your life and push you to the next level. You are very good at your job. Actually, everybody appreciates your boss. When there is someone who is needed to do a special job, it is you who is given. When someone goes on leave, a supervisor goes on leave and they need someone kushikilia, ni wewe unashikilia. Kama wageni wanakuja kuingia kazini, ni wewe ndio una train. In other words, watu wanapenda kazi yako and you are good and everybody knows you're good. But there's a big problem. One, you don't have any certificate. Hauna cheti for that particular work. So your ujuzi, your skill and your experience is going to waste. You are wasting valuable knowledge and experience. Some of you even speak fluent Arabic, but you are not capturing it anywhere because there's nowhere you can prove and you can show this is what you know. You can only tell us, but anybody can say, even me, I can say anything. So I would like to help you because I can help you take the knowledge and experience that you have and present it to international skills certifying bodies, and they can issue you with skill certificates which are recognized internationally. Meaning sasa unatoka kwa ile small cocoon of the little kadama or general cleaner or general helper setup. Now you become an international skilled worker, and that can open doors for you, kimushahara, ki in many other ways. And I'm telling you, you are sitting on a gold mine if you're not getting certification. Now, usiniambie mwalimu sikusoma. I did not talk about masomo. And it's not about kizungu. Mwalimu sijui kizungu. Mmesikia nikisema kizungu. Certificate ya ujuzi ni skill certificate. Kuna certificate ya kizungu hata ya Kiarabu. So if you're interested, I am ready and willing to help those who are serious and have a passion for transforming their lives. This is a 5-part series of videos. I want you to follow the other videos because I'm going to go deep for those who are serious and ready to go. I've started today and I'm ready to go. Let's do this.
Nashukuru sana kwa kuangalia, bila shaka utakuwa umependa. Na kama umependa na umeiangalia hii video, tafadhali bonyeza neno subscribe, usikose tena vipindi vijavyo. Asante na tuonane tena baadaye. Masalama.